Yetu anaitwa Leah, ambao leo tunaenda kuukamilisha mkasa huu. Nini ambacho Leah alikusudia kutueleza katika safari yake ya maisha? Yes, jana kuna mahali tuliishia, leo tutasogea mbele zaidi. Anaitwa Leah. Leah anatueleza kwa habari kukutana na mtumishi wa Mungu, na huyo mtumishi wa Mungu akiwa ni mwenye hekima kweli kweli, akizungumza naye na kumwambia ampigie simu yule mwanaume ambaye ilifika mahali mpaka anataka kumpeleka nyumbani, lakini aliamua kutoroka hapo nyumbani akisema nakimbia uchawi, akaenda kwenda kukaa sehemu nyingine na kuanza kuhangaika na waganga na waganga na waganga ili wampatie kinga ili uchawi wa mama yake usimfikie. Ndiyo Leah anasema basi huyo kaka aliniambia hii namba je, ni yako? Nikamwambia hii namba ni ya mchungaji wangu, wewe ukiwa unakuja unaweza ukawa tu unampigia, atakupa ushirikiano. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Nilimuuliza huyu mtumishi wa Mungu, kwa nini unataka huyu kaka aje na wakati hawa wako chama kimoja cha kichawi na mamangu pamoja na mamake, na mamangu pamoja na mamake wanataka mimi waniingize kwenye uchawi kwa sababu hata kijana wao ni mchawi? Huyu mtumishi wa Mungu akaniambia, kwa nini wewe kunyosha kidole kwa hukumu watu wachawi? Nikikwambia unithibitishie huyo kijana anataka kukuoa ni mchawi, ni kwa sababu tu ana mama ambaye huyo mama ni rafiki na mamako, na kwa sababu uliota ndoto kwamba walikuwa wanawanga na ukakutana nao huko, ndio picha uliokuwa nayo. Mamake kuwa mchawi haimaanishi yeye ni mchawi. Mimi sioni uchawi wa mtu huyu, ila namuona tu ni mtu ambaye ni mwema tu na hana lolote baya kwako. Na akaniambia ni shetani tu alitaka kupotezea muda, ila vitu vyako vyote vilivyoharibiwa Mungu atavirejeza. Sikuelewa nini hasa anamaanisha mtu huyu. Leo anasema basi tulikaa kweli, kaka alikuja na alikuwa akiwasiliana na yule mchungaji, alikuja kwa sababu mchungaji ndo aliyempokea na mimi ndo kumuona akiwa yuko amepokelewa na huyu mchungaji. Aliponiona huyu kaka alinikimbilia na kunikumbatia kwa furaha sana. Leah anasema sikuwa na nguvu wala ujasiri wa kumtazama usoni kwa sababu nakumbuka tuliishi vizuri, tulipendana, alinipenda, lakini mimi kuna mazingira tu niliona hapana. Na vile kwa sababu nahangaika kwa waganga, maneno ambayo waganga wananiambia, niliona huyu pia ni mchawi, amekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kutaka kunipeleka kwenye mambo ya kichawi, na mimi siko tayari kuwa mchawi. Naendelea tu kujiprotect, kutumia kinga ili niendelee kuwa salama na maisha yangu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alikaa pamoja na huyu kaka wao wawili, alizungumza naye muda mrefu sana, na mimi sikuwa najua anazungumza naye nini. Huyu mtumishi wa Mungu akaniita, nikakaa na huyu kaka. Alimuuliza huyu kaka, bado unampenda mpenzi wako? Huyu kaka akasema nampenda sana Leah, ni mwanamke ambaye tangu nilipomuona nilimpenda sana, nilimpenda sana. Basi huyu mtumishi wa Mungu akasema, nawaombea Mungu awajalie muwe na mwisho mwema na mtimize lile kusudi ambalo mlikuwa nalo mlipokutana. Basi huyu kijana akamwambia, asante sana mtumishi wa Mungu, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana kwa maneno yako ya busara, ninakushukuru sana. Huyu mtumishi wa Mungu akaniambia, Leah, tunaamini Mungu ndio muweza wa kila kitu. Mimi nimeongea na mwenzio, kuna maswali nimemuuliza. Unachokipitia wewe hata yeye pia anakipitia, ila nyinyi hamjawahi kushare. Huyu mtumishi wa Mungu akaniambia, na mnaweza mkawa hamjawahi kushare kwa sababu mlikuwa chini ya vifungo. Kwa hiyo kila mmoja anabaki nacho moyoni mwake. Wakati wewe unajiuliza mamangu ni mchawi au sio mchawi, hata yeye pia, yeye ndo maswali alikuwa akijiuliza, kwa sababu hata yeye alishawahi kupata skendo za kumuhusu mamake kwamba mchawi. Lakini yeye alikuwa na njia yake ya tofauti ya kusovu changamoto zake pale anaposikia habari ya mamake kuwa mchawi. Na wewe ulikuwa na njia zako ambazo una solve pale unaposikia mamako mchawi, mamako ndo anakufunga, mamako ndo anataka kukupa uchawi. Wakati unaota ndoto Na yeye pia alikuwa anaota ndoto, lakini nasema kwa sababu mlikuwa mpo katika njia ambayo mmefungwa, hamkuweza hata siku moja kukaa kuulizana. Kila mmoja akawa amenyamaza kimya, asimshirikishe mwenzie. Mimi niligeuka nikamuuliza huyu kaka, nikamwambia ni kweli ambacho mchungaji anasema? Akasema, Leah, sikuwahi kujua kama unapita kwenye situation ngumu kiasi hicho. Mchungaji aliponiambia nimesikitika sana. Leah, mimi nasikia mamangu ni mchawi angali nikiwa bado kijana. Mimi nimesafiri nimeenda kusoma nje, bado niliendelea kuambiwa na baadhi ya ndugu zangu mamangu ni mchawi. Hata mawazo ya kuachana na mama na kuto kumsaidia na kumtenga kabisa, mimi pia niliambiwa ili niwe salama nikae mbali na mama. Na wako wengine waliniambia nisije msaidie mamangu kwa sababu atatumia hiyo hiyo pesa yangu kunifunga na kikawa kifungo kwangu. Wako ndugu wa mama ambao unawajua, wakiona nimemjengea nyumba mama, waliniambia unamjengea nyumba mwanamke mchawi ili akuroge vizuri. Nikamuuliza, ulishawahi kumuuliza mamako ile swali? Akasema ndio, nilishawahi kukaa na mama, nikamwambia mama, naomba uniambie ukweli. Mama yangu alibaki akilia, hakuniambia ndio au sio. Aliniuliza, je, wewe ulishawahi kukaa na mama na ukamuuliza ile swali mama? Je, mama nasikia wewe ni mchawi. Je, mama wewe ni mchawi kweli? Uliwahi? Nikamwambia hapana, mimi sijawahi. Mimi sijawahi. Huyu kaka akaniambia, Leah, mimi sijakupenda wewe kwa kupitia mamako. Kama hivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ameniambia, ulidhani kama mimi pia ni mfuasi na mama? Sio kweli. Hata siku moja sio kweli. Leah, mimi ni mtu ambaye namwamini Mungu sana. Ninaamini katika Mungu sana kwa sababu ni Mungu ndiye ambaye amenilinda mimi kwa mengi, amenipigania kwa mengi nayoyaona na hata nisiyoyaona. Sijawahi kujua uchawi na sijawahi kujihusisha na uchawi na sijawahi kwenda kwa mganga. Mimi Leah nakwambia. Habari za kusema mamangu ni mchawi nimekuwa nikizipata kutoka kwa ndugu zangu. Tena pia nyingi zaidi kutoka kwa upande wa baba, ambao mpaka leo wanamchukia mamangu sana, maana wanasema anawaroga, anawafanyia 1 2 3, lakini mamangu hajawahi kukiri ndio au sio kweli. Hajawahi kunitamkia ni kweli au sio kweli. Hilo ni swali ambalo mama akiulizwa analia tu. Na hata nilishawahi kumwambia mama, sijui unapita kwenye situation gani, sijui nini ambacho unalia nikikuuliza hili swali, lakini kama siku mama ukasikia moyoni mwako kusema nami, niambie, nijue kinachokusumbua. Kuna tetesi ambazo nilisikia mamangu amerithishwa uchawi. Yaani sio kwamba ni kitu ambacho alikuwa anapenda, lakini ilimbidi aurithi huo uchawi. Kwa ni uchawi wa kurithishwa. Lakini ndo kama ninavyokuambia, hajawahi kunithibitishia kwa kinywa chake kwamba ni kweli au sio kweli. Leah anasema huyu kaka akaniambia, sasa Leah, mimi mtu akiniambia mamangu mchawi, nifanye nini? Nimtenge, nimtelekeze, nimuache, nisimhudumie, nimtupe mbali, nifanye nini? Ni mamangu, nifanye nini Leah? Nisionee karibu, nifanye nini sasa? Mimi ni mtoto na sina vithibitisho vya moja kwa moja kwamba mamangu ni mchawi, na yeye hajanithibitishia, lakini kunyamaza kwake, kuto kusema chochote, ina maana kuna kitu hapo hakiko sawa kwa mimi ambaye ni mtu mzima ninavyoona. Leah, kuna uwezekano mkubwa kitu ambacho wamekuwa wakikwambia kwamba mama ni mchawi na mamako ni mchawi, wako kwenye chama, unasema unaota mandoto mengi. Umezungumza kwa habari ya kifo cha babako, cha mdogo wako, umezungumza kwa habari ya mdogo wako pia kuingiza kwenye chama cha kichawi. Leah, mamako alishawahi kukutamkia kabisa kwamba Leah mwanangu, unabidi mimi nipumzike sasa na wewe uchukue mizigo ili uendelee kurithi hivi vitu? Alishawahi kutamkia? Nikamwambia hajawahi kunitamkia, ila nimekuwa tu nikiota ndoto, nikiota ndoto. Huyu mtumishi wa Mungu akasema, Leah, Huyu ni mume sahihi kwako, ni Mungu alikuletea, ila shetani alitaka kukuondoa kwenye maisha ya huyu mtu ili uhangaike, ili uhangaike. Mimi nikamwambia huyu mtumishi wa Mungu, mbona mimi nilishakutana na mtu anapandisha mashetani ambaye na yeye ni kama anaagua hivi kwa kupitia mashetani, anapandisha maruani. Aliniambia kwamba huyu mwanaume ni mwanaume sahihi kwangu na hamuoni ubaya wowote, na yeye sio mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anapandisha madudu. Akaniambia hii sentensi huyu mtumishi wa Mungu, Leah, kuona mtu, kuyajua maisha ya mtu, kuonyeshwa, hata shetani pia anaona, mapepo yanaona. Yani hicho sio kipimo kwamba huyu ni wa Mungu, kwa sababu hata mapepo yako ya utambuzi, kuna majini ya utambuzi, kuna roho chafu za utambuzi ambazo zinaweza zikatambua huyu mtu sio mbaya, huyu ndo mbaya. Akikwambia hivyo haimaanishi kwamba yule ni wa Mungu. Unaona? Lakini tutajuaje hivi vitu ni vya kimungu? Kwamba hivi vitu ni vya kimungu vinakuwa na udhihirisho ambao unajitokeza kwa macho. Ni kama hivi mimi nasema, mimi wakati na kuombea wewe unasema kwa habari ya uchawi na nini, lakini niliona kuna upotoshaji, yani katika namna ambavyo ulikuwa ukihangaika unavyozunguka kwa waganga, kuna upotoshaji. Kwa hiyo hata wale wengine ambao wamekuja kwenye maisha yako, Mungu amewapenyeza kwenye maisha yako, na wale nao wakawa miongoni mwa wale wachawi, miongoni mwa wale wabaya. Unaona? Kwa hiyo hata wabaya ukawafukuza kwa sababu ya upotoshaji ambao unaupata kutoka kwenye hivyo vyanzo ambavyo ulikuwa unapita. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Leah katika siku njema ya leo. Ndio, tupo na Leah katika sehemu yetu ya pili ya ripoti ya leo. Leah anasema haya kwangu ni maajabu, hivi vitu kwangu ni maajabu. Unajua hata mshikaji, yani mshikaji wangu alishangaa sana, alishangaa sana. Yani hiki ambacho mimi kinaendelea kwenye maisha yangu, alishangaa sana. Leah anasema huyo mtumishi wa Mungu alifafanua mambo mengi sana, mengi sana. Alisema tukiwa na wazazi wachawi kwenye familia, ni mama mchawi, baba mchawi, tuna shangazi mchawi, tuna mjomba mchawi, tunapaswa kufanya nini? Je, tutawakimbia? Tukiwakimbia na mwisho wa siku tutakuwa salama kwa kukimbia tu? Je, tutaenda kujilinda kwa kupitia kinga za waganga wa kienyeji? Tunakimbia kipi na tunakitafuta kutukinga kipi? Je, tutakuwa salama katika hiyo njia ambayo tunapita? Kwa sababu mama mchawi, basi mimi sitamhudumia, nitamwacha, nitamtelekeza, asinihusishe matatizo yake, hata akiugua sitampeleka hospitali kwa sababu ni mchawi. Babangu ni mchawi, ndiye anayesababisha matatizo mimi nayoyapitia. Ni bora afe kuliko kuishi. Yeye ni mchawi. Tutachukua mapanga na tutaenda, tutasema tunaenda kuwakatakata mapanga kwa sababu ni wachawi. Tutafanya hivyo. Shauku ya kuwa salama tunayoitafuta kwa njia hizo tunazozipita, tutazipata. Huyo mtumishi wa Mungu alisema watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huwezi ukamshinda shetani kwa namna zozote zile. Tunamshinda shetani kwa nguvu za Mungu tu. Tunamshinda shetani kwa nguvu za Mungu tu. Alisema hatuukimbii uchawi hata siku moja, hatuukimbii uchawi hata siku moja, na hatuogopi uchawi hata siku moja. Shetani huwatia watu hofu kwenye mambo ya kichawi. Wakati mwingine watu huona uchawi ni mkubwa mkubwa kweli kuliko Mungu, lakini Mungu yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu. Pale unapomuita atashuka na atafanya kila kitu kwa nguvu zake. Alisema na kuniambia, Leah, Leah, nikwambie ukweli, mamako ni mchawi kweli, na mamako huu uchawi alirithishwa, sio kitu alikuwa anataka, sio kitu alikuwa anataka, lakini ilifika nyakati, kuna mapito alipitishwa mazito, alisalenda.
Akabeba mkoba. Na hata wewe usingepata neema hii, ungepitishwa kwenye mapito mazito. Kama sio neema ya Mungu kusimama na wewe, na wewe ungepokea mzigo, kwa sababu ungepokea mkoba ndio ungepata unafuu kwenye maisha yako, ila bila kuupokea usingeona nafuu. Kila siku ingekuwa afadhali ya jana. Akaniambia, kwa hiyo mshukuru Mungu. Hivi vitu vipo kwenye familia zetu. Uchawi wa kurithishwa upo kwenye familia zetu, na ni familia zinateseka kwa huo uchawi, zinateseka kwa huo uchawi, kwa sababu ni lazima waviendeleze vile vizazi vya kichawi ambavyo vilikuwa vimeanzaga, vinaendelezwa kwa kurithishana. Na mtu anapokataa kurithishwa ni adhabu yake ni mateso mpaka mauti, mateso mpaka kifo. Anapokataa kurithishwa, na yeye ndio mteuliwa aliyechaguliwa, ila ana uwezo wa kukataa mauti, ana uwezo wa kukataa hiyo mikoba, ana uwezo wa kukataa kila kitu chao kwa kupitia Mungu tu, ambaye yeye ni mweza wa yote. Hakuna njia nyingine. Unavyoenda kwa ganga na kusema wao watanipa kinga, haitasaidia. Yaani wewe unachokimbia ndicho unachokifuata, ndio maana yake. Yaani unazunguka hapo hapo, unazunguka hapo hapo mbuyu. Akaniambia mpigie simu mamako, mwambie mama mimi niko salama, mweleze mama nataka kurudi nyumbani, nataka nije nikusalimie mama. Mtumishi wa Mungu akaniambia tunaushinda uchawi kwa jina la Yesu, tunaushinda uchawi kwa nguvu sana. Haya ndio maneno aliyoniambia. Nataka utarudi nyumbani, kuna maombi tutaomba, utarudi nyumbani. Usiogope, usiogope uchawi. Uchawi usiuogope, usiogope mchawi. Aliniambia usendesi, yani usiogope uchawi. Awe ni mjombako mchawi, awe ni shangazi yako mchawi, awe usiogope. Ogopa kama hauna Mungu ndani yako, ogopa. Lakini kama una Mungu ndani yako aliye hai, usiogope uchawi. Hautasalia uchawi juu ya uchawi mbele ya jina la Mungu, hautasalia. Niliyasikiliza hayo na alinipa simu pale pale, nikampigia simu mama, nikajitambulisha moja kwa moja, nikamwambia mama, nimelea. Mama akaanza kulia, mwanangu Lea, mwanangu, mwanangu Lea, uko wapi? Mimi nateseka mwanangu, mwanangu nateseka mimi mwanangu, nimekukosea nini Lea mwanangu? Mama akalia kalia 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 kwa uchungu sana. Nikamwambia mama nisamehe. Kuna mazingira ambayo mama alinipata nikaanza kuona nachukia nyumbani, nataka tu kuondoka niende mbali. Nikawa nimechukia tena ndoa, sitaki ndoa, kila kitu nikawa nakichukia. Mama akasema nisamehe mimi mwanangu, nisamehe mimi, nisamehe mimi mwanangu. Nikamwambia hapana mama, nimekosea, naomba unisamehe mama. Mama, mimi narudi nyumbani. Akaniambia mwanangu uko wapi? Mwanangu uko wapi? Yule mtumishi wa Mungu akaniambia mwambie mama mahali ulipo, mwambie mama mahali ulipo. Nikamwambia mama niko sehemu fulani. Akaniambia mwanangu unafanya nini huko? Nafanya nini mwanangu? Nikamwambia mama, mimi nilivyokuwa najisikia kuondoka huko nyumbani, niliamua niende mbali. Nimekuja huku mama, nimepata matatizo. Nikamwambia mama, kama unaweza ukaja kuniona, ukaja kunichukua mama, mimi niko tayari. Mama akaniambia mwanangu, moyo wangu unaugua sana mwanangu, moyo wangu unaugua mwanangu. Nikamwambia mama, nisamee sana, nisamee sana mama. Lea anasema, yani wakati nazungumza na mamangu nilisikia uchungu ndani ya moyo usiokuwa kawaida. Yani mamangu alilia kwa uchungu sana, kwa uchungu sana, akisema mwanangu, umeniacha peke yangu, mwanangu mimi nisamee mimi. Tumeongea hivyo tukawa tumekata simu, maana nilikuwa nimeweka loudspeaker. Yule mtumishi wa Mungu akaniambia, umemsikia mamako, umejisikiaje? Hapo natoka na machozi. Nikamwambia nasikia tu uchungu ndani ya moyo. Akasema ni kwa sababu mamako yuko kwenye vifungo, Yupo kwenye mateso kuliko unavyofikiria. Anajua sosi ya mahangaiko unayopitia nini, anajua. Anajua na anaumia, na anaumia. Pengine kuna vitu anatamani kubadilisha, lakini unakuta hawezi. Lakini yupo kwenye kitanzi, hawezi, ajui afanye nini. Yaani sikuwa na neno la kusema zaidi, nilikuwa namwambia mchungaji asante. Yaani sina hata neno la kusema. Leo anasema mtumishi wa Mungu akasema, basi usijali, mimi niachie hii namba mamako, nitaongea naye akiwa na dhamira ya kuja, nitamuelekeza, atafika na tutaongea na mamako. Nikwambie Lea, Mungu ni Mungu msuluhishi, mpatanishi. Mungu ni Mungu anayebadilisha watu kutoka kwenye uovu kwa watu wema. Mungu hataki sisi tuwe ni watu wa kuhukumu na kulipiza visasi. Hataki sisi tuibue chuki kila siku na uhasama kila siku. Ogopa mtu ambaye anasimama na kupandikiza chuki juu ya mtu kila siku. Wewe unabeba kifuani mwako watu na watu, fulani ni mbaya, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani yule ni mchawi, fulani yule ni mchawi. Unajikuta unaishi peke yako kwa sababu kila anayekuzunguka ni mchawi. Ni kweli wako wachawi, lakini kuna wengine wema ambao wanakuja kwa nia njema, shetani atawajumuisha kwenye ule uchawi. Kwa hiyo hautakuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia. Hautakuwa na mtu anaweza kukusaidia kwa sababu kila mtu utamuona ni mchawi. Lea anasema basi tuliongea na huyo kaka mambo mengi sana, mengi, nikamweleza zamani ilivyokuwa, kifo cha baba nikamweleza tena, nikamwambia maisha ambayo nimeishi hapa na amekuta nimebadilika, nimechoka, nikamwambia nilikuwa yani ni kichaa kabisa. Yani ona ninavyoongea, ukiniona ninavyopiga kelele, nilipata hicho kibarua mpaka nikafukuzwa kwa changamoto ambazo naongea na vitu havieleweki, naona bibi ananikimbiza, naona bibi ananisemesha, naona bibi ananivuta. Alinionea huruma sana. Akaniambia sasa Lea, unawezaje kukaa hapo ambapo unakaa? Kwa nini usije tukakaa kwenye hoteli ambayo mimi nakaa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana, ngoja tu nikae na huyu dada kwanza. Kama mama atakuja tumngoje mama, alafu tuone mchungaji atasema nini sasa. Sawa sawa, lakini tulikaa tukala chakula pamoja. Akaniambia Lea, sijai kukusahau. Sijai kukusahau, ila nilipita kwenye kipindi kigumu sana. Na ulivyoniambia nisimwambie mtu yoyote, ni kweli nimefanya kama ulivyoniambia. Lakini nashukuru kwa sababu tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni sahihi, mwenye maarifa na hekima kubwa sana ya namna ya kutatua mambo. Nikasema hakika sitaki tena kuhangaika tena kwa waganga. Sitaki tena hiyo maisha nayachukia. Maana niliaminishwa kabisa kwamba nawe ni mchawi. Ni mama huyo tu mmoja ndo aliniambia kwamba huyu mbona sioni kama ana ubaya ndani yake. Lakini kabisa nilikuchukia, nikijua nyinyi ni chama kimoja na mama na ndoto nilizokuwa naota pia. Akaniambia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wakati shetani anataka kukutoa kwenye mstari, anakuletea ndoto za watu ambao wengine ni wema, anaweka kwenye ubaya, ili mwisho wa siku awaondoe kwenye maisha yako, ili akamilishe adhima yake. Leo anasema namshukuru Mungu kwa mengi kwenye maisha yangu. Nikiyazungumza haya na yamaanisha sana. Sikuamini kama mama anaweza akaja. Katika vitu ambavyo sikuamini ni mama kuja. Lakini mama alifunga safari, alikuja. Yaani hiki ndicho kitu ambacho huwa nasema nimepoteza muda mrefu kuhangaika kwa waganga, lakini Mungu yupo. Yaani Mungu yupo, yu hai na yupo. Yaani kwa mama yangu kufunga safari kuja ni Mungu. Lakini mama alikuja na mtumishi wa Mungu ndo aliyempokea, kwa sababu mimi mama yangu hakuwa na mawasiliano na mimi kabisa. Alafu mama hakuwa anajua kama huyu kaka naye amekuja huku, hakuwa anajua. Mtumishi wa Mungu alimpokea mama na ndo mama na mimi tunakutana. Mama aliponiona alitabasamu tu, akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri mama. Akasema nimekuja kuchukua mwanangu, nimekuja kuchukua kipenzi changu, nimekuja kuchukua rafiki yangu, patina wangu, nimekuja kuchukua, turudi nyumbani. Huyu mtumishi wa Mungu akamwambia kama tulivyoongea mama, Binti yako yupo, anaendelea vizuri. Tulikutana naye akiwa na changamoto, tunamshukuru Mungu akampigania. Lakini ndio kama nilivyokuambia, tukikutana hivi wote tuzungumze, ndio jambo linakuwa lina maana zaidi. Kwa hiyo tulikuwa mimi, mama pamoja na huyo mtumishi wa Mungu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Ndugu yetu anaitwa Lea. Lea anatueleza haya. Lea anasema huyo mtumishi wa Mungu alisema na mama. Alisema, unajua binti yako aliondoka nyumbani akiwa anasikia msukumo wa kuondoka nyumbani. Mama akanyamaza. Akamwambia mama Lea, binti yako anakupenda sana na amekuwa akipita kwenye mapito sana, na kikubwa amekuwa anatafuta masuluhishi ya mapito yake. Unajua, alimuuliza mama. Mama akainama chini. Huyo mtumishi wa Mungu akamwambia mama, Mama Lea, mimi siko hapa kwa ajili ya kukuhukumu. Najua mazingira unayopitia. Kuna muda ujue nini ufanye. Kuna muda mwingine unavunjika moyo, unaona ni heri kufa kuliko kuendelea kuishi kwenye maisha ya mateso kama hayo unayopitia. Hofu ndani yako imekuwa kubwa. Huna raha kabisa ya kuishi, huna. Lakini utafanya nini? Upo kwenye kifungo. Mama akaanza kulia. Mama akaanza kulia. Mimi niko pembeni. Mama yangu analia. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, Mama Lea, usiogope. Usiogope kuanza upya Mama Lea. Usiogope. Mama akalia mpaka akakaa chini akasema, usiniambie hivi. Nimeshajaribu sana kuanza upya. Siwezi kuanza upya, imeshindikana kwangu. Akamwambia, hapana, inawezekana. Inawezekana. Sitaki kujua ulijaribu wapi, ulijaribu ukiwa katika mazingira gani, lakini mimi ninachojua ni neno moja tu, yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Mama alilia kwa sauti kubwa akasema, siwezi, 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 aliyenipa yupo, siwezi, siwezi, siwezi. Yaani akimtaja bibi kwamba yupo na bibi yuko hai, bibi yuko hai. Sasa bibi alimkabidhije huyu mzigo na wakati na yeye mbona yupo? Kwani mizigo si wanakabidhiana watu wakiwa huyu ameshakufa, huyu anataka kufa ndo anamkabidhi mwenzie? Mama yangu hajawahi kunitamkia sentensi yoyote, na huyo mtumishi wa Mungu wala hakumwambia mama nielezee. Yaani alimwambia tu, najua maumivu unayoyapitia, najua mateso unayoyapitia, ni kama upo kwenye moto wa kao. Mama alilia. Yaani nikwambie, unajua mtu analia mpaka unasikia uchungu na wewe unaisikia. Yaani mimi mpaka nasikia uchungu mama anapolia. Nikaanza kumwambia mama, ni nini mama? Mama ni nini mama? Anasema nimeteseka. Ninateseka mimi, nateseka. Nateseka sana, nateseka. Nateseka sana, nimechoka. Nimechoka. Yaani mama inaonekana amechoka hayo maisha, amechoka hayo maisha, amechoka. Mtumishi wa Mungu akawa ananitazama. Nione hiki ambacho mama anakipitia. Nione hiki kitu ambacho mama anakipitia. Ni kitu kigumu ambacho yeye mwenyewe haelewi. Maana hakuna mama anataka kula watoto wake. Hakuna mwanamke anataka kula mme wake. Yaani ale nyama watoto wake, wageuze misukule. Kwamba inafika wakati no way out. Yaani lazima lazima utapinga, utakataa, lakini season yako imefika, wenzako wanataka nyama, hauna namna utatoa tena. Wanaochukua pale penyewe, yani pale penyewe pale paliponona patamu pale unapapenda sana, ndio pale pale wanagongelea msumari kacha, ambako unapata msaada, anayekulipia kodi, anayekulea, anakupeleka hospitali ukiugua, huyo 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 wanamtaka. Wachawi walivyokuwa wana akili, huyo huyo. Mwisho wa siku unabaki hamna wa kukusaidia, umemla nyama. Lea anasema mama alilia, yule mtumishi wa Mungu akamwacha. Baadaye mama akasema, tuongee tu wawili, tuongee wawili, mwanangu asisikie kwanza. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, hakuna kitu binti yako ajui, vyote anajua. Mama hakunitazama usoni, mama yangu hakunitazama usoni. Mtumishi wa Mungu akamwambia mama, Mama Lea, ni muda wa kusalenda sasa. Mungu anakupenda sana na nakuhakikishia hautajuta kufanya maamuzi ya kumfuata Mungu. Hautajuta hata siku moja. Tutachoma kila aina ya uchawi uliowekwa kwako, wa kurithishwa, Uwe wa kuingia kwenye chama, haijalishi uko wewe ni nani kwenye hicho chama. Mama akaanza kupiga kelele, akaanza kulia, akaendelea kulia, akasema siwezi, siwezi, siwezi. Yani inaonekana ana hofu kubwa, na hofu kubwa imetanda kwamba kuingia unaingia kiurahisi, kutoka sasa inaonekana ni kimbembe, kutoka ni kimbembe. Mama anavulia, yani ina maana huku kutoka ni kimbembe. Ana sasa mama ni mtu ambaye anasema anaenda kanisani anafanyaje, lakini ndo uamini kwamba kwenda kanisani, kwenda kusali, kwenda msikitini, kwenda kufanyaje sio kipimo cha mtu anamcha Mungu. Na maana mamangu ni mchawi kweli. Sasa hivi sasa sio ile sasa ya kuambiwa, yani sasa ndo nathibitisha kwamba mama kweli amekuwa akiishi maisha hayo ya kichawi. Mama akasema, nimempambania sana binti yangu, nimempambania binti yangu sana, nimempambania sana binti yangu, lakini hawakuniacha, wakachukua mtoto wangu, wakachukua mtoto wangu na binti yangu wakataka kumchukua, lakini nimepambana, nimepambana, nimepambana kweli. Mtumishi wa Mungu akasema, huwezi kumpambania, Mungu mwenyewe anasimama kumpambania, na wewe kama mama lazima utoke huko, lazima utoke huko kwa ajili ya usalama wako wewe na watoto. Mama yako ataendelea kushikilia hiyo njia. Tunakata minyororo iliyo connect kwenye ulimwengu wa kichawi, wewe na mama yako, hiyo minyororo yote inaenda kuachia. Mimi ninamtumikia Mungu miaka mingi, ninaijua neema ya Mungu ilivyokuwa kubwa kwa wale ambao wanaamua kumrejea yeye na kusema tumechoka, tunakuhitaji Mungu, wewe na nguvu zako. Mungu waga anashuka yeye mwenyewe, anashuka na kujidhihirisha kwenye maisha yao watu. Mtumishi wa Mungu alisema na mama sana. Mama akasema, nampenda binti yangu. Niliwaambia basi wanichukue tu mimi. Nilishasema waniachie binti yangu. Najua anateseka, najua anateseka, najua. Lakini nitafanya nini? Lakini niliwaambia mimi niko tayari, wanichukue mimi, waniachie binti yangu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, lakini unajua hicho kitu hakiwezekani, si ndio? Lazima, lakini huyu binti yako ana neema ya Mungu. Akasema ni kweli, ni kweli. Kwa sababu ile mara ya kwanza nilipompigania nilikuwa najua kwamba binti yangu ndo ameisha. Nilikuwa najua binti yangu ameisha kwa sababu mama alikuja nyumbani. Alikuja kule nyumbani na akawa anasema kwamba lazima iwe, kwa sababu ndo hivyo imeshaamliwa. Binti yangu aliamka siku hiyo akaona kuna funza kitandani wawili. Nilienda, nilijua tayari wameshafika, lakini nilishangaa sana binti yangu hakupatwa na mauti. Niliogopa, nilishangaa. Hata wao walishangaa, kwa sababu kila kitu alishakiweka, kila kitu alishakiweka, kila kitu alishakiweka sawa, lakini ile mauti ilienda kumpata mtoto wangu mwingine. Mama akilia, mama akilia. Uchawi upo, nakwambia. Uchawi upo. Watu waseme watu uchawi hakuna, uchawi hakuna, uchawi upo, uchawi upo. Mama alifika mahali kuzungumza na yule mtumishi wa Mungu sana. Akasema na hata hivyo nimechoka. Kama ndio itakuwa mwisho wangu nikitoka, kama utakuwa mwisho wangu mimi, basi niko tayari. Nimechoka, nataka kupumzika. Mtumishi wa Mungu alimwambia hautakufa, utaishi na utausimulia ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Binti yako hatakufa, ataishi. Leo anasema mama aliombewa sala ya toba. Mama aliomba toba. Mama alilia. Yaani nikisema na kueleza mama alilia, sijui kama unanielewa. Ni kweli mama alikula nyama baba. Ni kweli mdogo wangu aliondoka kwa kuhusishwa na uchawi ambao mama anao na mama yake. Wachawi hawa waliondoa maisha ya mzee ya babangu kwa kupitia uchawi wao. Mama alikiri kwa kinywa, na sio hao tu. Mungu wangu, Mungu wangu, na sio hao tu. Mama amefanya hayo mambo hadi kwa ndugu zake. Mama aliomba toba kwa kinywa, akitamka kwa kinywa, kwa kinywa. Mama akatulia, yule mtumishi wa Mungu akaanza kumwombea. Yaani mama alirushwa kama kitenesi. Ushawahi kuona kitenesi kina papa? Yaani ni kama nguvu ilimchukua ikampeleka ikambamiza kwenye ukuta pa. Wewe, sijawahi kuona kitu kama hicho. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Basi pale vuta nikuvute, vuta nikuvute, vuta nikuvute, vuta nikuvute, maombi, maombi, maombi. Mtumishi wa Mungu akaita wenzie, lakini mwisho wa siku mama akatulia. Basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha mimi leo.
Lea anasema maombi mama alifanyiwa hapa. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia mama, tutasafiri wote, nitaacha kila kitu, nataka niende nyumbani mwako. Ndipo mama akamwona yule kaka ambaye alikuwa mchumba wangu, alishangaa kumuona. Nikamueleza mama, mama akakiri, akanielezea mwanzo mpaka mwisho haya mambo yalivyokuwa. Akasema nimechoka mwanangu, nimechoka mimi. Ndipo tuliposafiri wote tukaja mpaka nyumbani. Kweli mama akatoa vitu vyake vya kichawi, akavitoa. Yule mtumishi wa Mungu alitafuta watumishi wa Mungu wengine huku ambao anafahamiana nao, wakaja wakavichoma vile vitu, wakavichoma vile vitu. Na mama akamwambia, mtumishi wa Mungu akamwambia mama, usiogope, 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 hilo kundi ambalo litakuja kukutisha haliwezi kukufanya chochote. Mungu aliye upande wako ni mkuu kuliko hao walio upande wao. Basi mama alikuwa na uoga sana. Mama alimtafuta mama yake. Mama alimwambia bibi, sitaki uchawi tena kwenye maisha yangu, sitaki uchawi tena, sitaki tena kuendelea kula nyama watoto wangu, sitaki chochote, ninajitenga na uchawi na siko tena kwenye himaya yenu. Lakini mama ilibidi awe chini ya uangalizi wa watumishi wa Mungu waendelee kumsaidia, kwa sababu pia alikuwa anateswa na hofu, kwa sababu amekuwa kwenye hivyo vyama vya kichawi muda mrefu. Kwa hiyo vitisho vikawa ni vikubwa, lakini kwa maombi mama alisurvive. Mimi pamoja na huyo mpenzi wangu tuliendelea vizuri, na mpenzi wangu alizungumza na mama yake kwa upendo sana, akamueleza changamoto anazopitia, akamueleza, lakini mama yake hakuwahi kukubali au kukataa. Hata mama ambaye anajua kabisa kwamba hawa ni wenzangu, alienda kuzungumza na kumwambia utaishi maisha ya mpaka lini, hakutaka kukubali wala kukataa. Yaani yeye hasemi chochote. Na mtumishi yule wa Mungu alisema usimlazimishe mtu, mwambie akiendelea kushupaza shingo yake, basi tuzidi kumuombea, neema ya Mungu siku itamfikia, itamponya, itamtoa katika hayo mahangaiko. Lea anasema nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Tulizidi kumtafuta Mungu, mimi, mama yangu, mdogo wangu, huyu boyfriend wangu, yani wote tulikuwa ni watu wa ibada wote. Maana hata huyu boyfriend wangu akajua kabisa usalama niliokuwa nao mimi, siri ni maombi, ni ibada. Tutayashinda ya ibilisi, ya shetani, mipango yake, ajenda zake, kwa nguvu za Mungu tu na wala sio vinginevyo. Na ndivyo ilivyokuwa. Lea anasema bibi alifariki dunia. Na bibi amefariki dunia, haikupita miezi mingi sana toka mama alipoamua kushikilia imani kweli kweli. Na yule mama wa mpenzi wangu ambaye mwanzo alinikubali, lakini baadaye akawa hanitaki, yani hanitaki, lakini kwa sababu tumeshajua mambo haya ni ya rohoni, tukajua hizi ni vita tu. Kwa hiyo tuliendelea na uchumba wetu, tuliendelea na mambo mengine, na akawa amenisupport vitu vingi sana, na siku zikazidi kusogea mbele, mamangu akiwa amezidi kushika imani, Mungu alizidi kutulinda, Mungu akazidi kutupigania, na Mungu ni mwema, yeye hufanya mambo kwa kusudi. Yule mama yake na boyfriend wangu alizidi kushikamana na kuendelea na maisha yake, na mtoto wake kwa namna moja ama nyingine aliamua kukaa mbali na mamake, lakini sio kwa kuacha kumhudumia. Kwa hiyo alimuongezea pesa za matumizi za kila mwezi na mahitaji mengine alimpa, lakini ule ukaribu sana ule, kwa sababu mama yeye alikuwa anaonyesha hanitaki kabisa, kwamba ole wako moyo binti, ole wako moyo binti, ni kwa sababu anaona kama mimi nilikuwa source ya kumfungua mtoto wake na mtoto wake kupata neema ya wokovu na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo yote ni mema, yote ni mema, na hatukimbiza kwamba tufosi mambo ya ndoa, mambo ya nini, na Mungu alitenda kwa wakati wake. Kweli huyu mama aliendelea, lakini baadaye mama aliugua, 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 na mtoto wake alimuuguza sana, alimuuguza na akawa anamwambia mama, naomba ukiri na ubadilike mama, umri uliofikia hutakiwi kuendelea kushikamana na vitu ambavyo mwisho wa siku havina faida kwako. Lakini Mungu ajuaye mwanzo wa mtu na mwisho wa mtu, huyo mama alishikilia misimamo yake, alishikilia vitu vyake mpaka dakika za mwisho mama anafariki.
Hakuwahi kumthibitishia mtoto wake mimi hii ni moja mbili. Lakini ni kweli mama alikuwa ni mchawi, ni kweli mama alikuwa anajihusisha na mambo haya ya kichawi, na mpaka anaondoka hakubadilisha mwenendo wake. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu Mungu hujua mwanzo wa mtu mpaka mwisho wa mtu, mwisho wa mtu. Bibi naye hakukiri, lakini mama anamshukuru Mungu kwa neema ya wokovu aliipata, na hata mama naye baadaye alikuja kufariki, lakini alifariki katika neema ya wokovu ambayo Mungu alimpa. Na mimi naendelea vizuri, huyu ni mume wangu, na sasa hivi tuna watoto watano na tunaishi maisha ya amani, na familia yetu imejengwa kwenye misingi ya kumwamini Mungu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Lea. Naamini umesikiliza mkasa huu mwanzo mpaka mwisho. Naamini kipo kikubwa umejifunza.